Mlango wa saba, babu nahyi nisai ani safari biduni mahram. Hili wengi wetu tunafeli pia. Babu nahyi nisa, mlango unaohusu kuwazuia na kuwakataza wanawake ani safari, kusafiri, biduni mahramin, pasi na mahram. Anasafiri bila ya mahram. Mahram ni nani? Mahram wa mwanamke ni nani? Mahram huwa kullu man haruma nikahuha alayhi ala wajhi at-ta'bid bisababin mubahin mithlu al-abi wal-ibn وابن الأخ وابن الأخت والعم والخال ونحو ذلك. Mahram sio mahrim, mahram. Njoo na mahram wako, sio njoo na mahrim wako. Mahram kwa fatha ya ra, mahram. Wengi husema mahrim. Mahram ni kila ambaye, mahram ni nani? Ni kila yule ambaye ameharamishiwa kumuoa huyo mwanamke kwa umilele. Yani jambo la uharamu kwake litabakia milele. Sababu wako ambao kwamba wameharamishwa kumuoa sio kwa umilele, kwa kitu fulani kikiondoka anaruhusiwa. Tunaelewana vizuri hapo? Kama nani? Zawjul ukht, mume wa dada. Haramu kumuoa mdogo wake huyu binti, haramu. Wa antajma'u baina al-ukhtayn, siwakusanya hawa madada wawili hawa, ila itokee mmoja kaachika au mmoja kafa. Unaweza kuja kumuoa dada yake, sio haramu. Japo je, inawezekana kwenye jamii zetu? Yaani umekwenda kumuoa Aisha binti Rajab, ana mdogo wake anaitwa Sauda binti Rajab. Umeachana na Aisha, wataka uende hapo hapo kwa mzee Rajab kumposa nani? Sauda. Atakukubalia yule mzee? Ghaliban kwamba we ishia hapo hapo, ishia hapo hapo, lusu malusus we. Sisi tunafahamu ni mmoja bali wawili sasa hivi. Mzee mmoja alimuozesha kijana binti yake, binti akafariki, amezaa naye mtoto mmoja katika wanafunzi wetu pale Irshad. Yule mzee akamwambia yule kijana, naye mwingine njoo mpose. Akamuozesha mwingine ambaye yuko naye mpaka leo hii. Yule mzee amefariki, Allah amrahamu, Allah msamehe. Katika wazee na wakumbuka walikuwa wakihudhuria darasa pale Masjid Irshad, anakaa mitaa ya Kigogo. Kwao ametengwa kwa hili jambo alilolifanya. Kwao huko, kwao ni Miono. Miono ni sehemu ya Zigua. Ametengwa na jamaa zake kwamba kafanya jambo baya kabisa, uchimvi wa hali ya juu. Tumemzungumzia ambayo umeharamishwa kumwoa sio ala wajhi taabidi, kwa umilele au kwa muda fulani na kwa zuio fulani, kama vile mume wa dada au akhu zawj, kaka wa mume kwa mwanamke, haramu kuolewa naye mpaka afe kakake. Haramu kuwa naye, wala sio maharamu wake kwa umilele, kwa kipindi ambacho huyu yuko na kaka yake, kija kutokea kwamba huyu amekuja kumuoa, yafaa kuwa ni maharamu wake. Lakini yule ambaye kwamba ni haramu kumuoa au mwanamke kuolewa na yeye huyo kwa umilele, kama vile baba au mtoto wako wa kumzaa au mtoto wa kaka yako au mtoto wa dada yake mwanamke au ami yako, baba yako mkubwa au baba yako mdogo au mjomba wako na wengineo, hawa ni mahram wa mwanamke. Anaweza kumchukua mmoja katika hawa akaenda naye safari zake. Haya, turudi katika hadithi.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la tusafiru almar'atu, hasafiri mwanamke, kwa maana haifai kwake yeye kufanya hivyo, illa wa ma'aha mahramun, isipokuwa asafiri akiwa pamoja naye mahram. Faqala rajulun, akasema bwana mmoja wa kisahaba, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inni uridu an akhruja fi jaishi kadha wa kadha, hakika mimi nataka kutoka kuelekea katika msafara wa jeshi kadha wa kadha, au safari ya kadha wa kadha, sehemu fulani na sehemu fulani, kwa ajili ya jihad. Wa mrati turidu alhajja, lakini mke wangu mimi anataka kwenda hija. Mimi nimeandikwa nihudhurie na watu fulani kwenye jeshi fulani kwa ajili ya vita sehemu fulani, lakini mke wangu naye anataka kwenda hija, nifanyeje? Na hapo umeshasema kwamba asisafiri mwanamke ila na mahramu wake. Yawaje hapa ya Rasulullah? Faqal, akasema alayhi salatu wassalam, ukhruj ma'aha, toka pamoja naye. Maana usiende huko ulikuandikwa kwa ajili ya jihad, toka nenda na mkeo kahiji naye. Muttafaqun alayhi. Kuna hadithi zimetaja masafa gani usisafiri, asisafiri kwa masafa gani? Je, akiwa masafa kwa muda gani? Yani safari gani ambayo amekataza huyu mwanamke asifanye hivyo bila ya mahram? Je, kutoka hapa mathalan tulipo hapa Aisha kuelekea labda Kwerekwe, hii ni safari? Je, hii pia aongozane na mahram? Au je, kutoka hapa kwenda labda Dar es Salaam, hii ni safari, lazima awe na mahram? Zimekuja riwaya kwa makisio tofauti. Wanazuoni wanasema la mafhuma liladadi fi hadhihi alahadith, yani idadi iliyotajwa katika hizi hadithi haichukuliwi. Kinachozingatiwa safari ni safari, ni safari basi, haifai. Kwa nini imekuja sasa kwa makadirio tofauti tofauti? Zimekuja hadithi nyingi. Mfano imekuja masirata yaumin wa laila, asisafiri mwanamke masirata yaumin wa laila, mwendo wa mchana kutwa na usiku. Imekuja tahadidi ya siku na mchana. Je, hili limekusudiwa kwa dhati yake kwamba ili azuilike mwanamke kusafiri bila ya mahram ni lazima hiyo safari awe amekwenda mchana kutwa na usiku wake? Kwa maana kinyume chake, kama atakwenda, mafuhumu yake, kama atakwenda mchana mzima lakini mpaka kufika usiku ameshafika, huyu anaruhusiwa kwenda bila mahram. Anaweza akaelewa hivyo mtu. Hivi sivyo ilivyokusudiwa. Baadhi ya hadithi zimekuja masirata yaumin, asisafiri mwanamke mwendo wa siku nzima, maanake mchana nakusudia. Hadithi nyingine imekuja masirata laila, mwendo wa usiku. Riwaya nyingine imekuja la tusafiru almar'atu yawmayn min ad-dahr, asije akasafiri mwanamke siku mbili nzima. Safiri, aweza akaelewa mtu kwamba siku moja ana ruksa hiyo, sivyo ilivyokusudiwa. Riwaya nyingine imekuja safaran fawqa thalathati ayyam, asisafiri mwanamke safari zaidi ya siku tatu, kwa maana siku tatu, siku mbili, siku moja anaruhusiwa, sivyo ilivyokusudiwa. Riwaya nyingine imekuja masirata thalatha layalin, ni usiku tatu. Riwaya nyingine imekuja baridan, asisafiri mwanamke baridi moja. Barid ni masafa ya maili 12. Barid ni arba farasikh, farsakh 4, sawa sawa na maili 12. Sasa anaweza kauliza mtu, sasa Kwa nini hapa imetajwa siku moja, pale siku mbili, pale usiku mmoja, hapa kadha? Al-Imam al-Baihaqi rahimahullah anasema akijibu hizi hadithi kwa kutofautiana makadirio haya, anasema kaannahu, hudhihiri kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama suila anil mar'ati tusafiru thalatha, aliulizwa juu ya mwanamke anayesafiri siku tatu bighairi mahramin, akasema la, hapana, asisafiri mwanamke siku tatu bila mahram. Huenda pia aliulizwa an safariha, kusafiri kwake mwanamke huyo yauma, mchana kutwa, faqala la, akasema hapana, asisafiri mwanamke mchana kutwa bila mahram, na mfano wa haya. Tumeelewana vizuri eh? Haya maelezo ya al-Imam al-Baihaqi. Kwa hiyo safari ambayo haruhusiwi mwanamke kusafiri bila ya mahram ni ile inayoitwa safari katika urfu ya watu. Fakullu ma yusamma safara fahuwa safar, masafa yoyote ambayo kwamba huitwa ni safari basi hupewa hukumu za safari na yale yanayofungamana na hukumu za safari. Miongoni mwa yanayofungamana na hukumu za safari kupunguza sala, kula wakati wa kufunga. Lakini kadhalika yanayofungamana na hukumu za safari kwa safari ni kusafiri mwanamke bila ya mahram. Haya anasema al-Allama al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Masala hapa ya baadhi ya kina mama wanaosafiri kwenda haji bila ya mahram. Tumeshaona safari ni safari. Kitoka mtu hapa kwenye Dar es Salaam anaambiwa amesafiri, kwa anaruhusiwa kukusanya sala Dar es Salaam. Akitoka mtu Magomeni Dar es Salaam kwenda Kariakoo haambiwi amesafiri, inasemwa ameenda Kariakoo, ameenda Kariakoo mara moja. Lakini haambiwi mtu aliyetoka Dar es Salaam kwenda Mbeya kwamba ameenda Mbeya mara moja, huyo amesafiri. Kwa safari ni ile ambayo urfu ya watu wa hapo wanaizingatiaje safari kwao. Safari ina maandalizi. Wewe kutoka hapa kuna Kwerekwe sokoni, huwezi kusema kwamba acha nikaoge, ninyoshe kanzu yangu, sijui nifanye kadha, kwenda Kwerekwe kwenda kununua viazi. Urfu haisemi hivyo. Unaweza ukaenda Kwerekwe na majasho yako siku mbili hujaoga. Sio hivyo? Urfu inasema hivyo, urfu. Sasa wako watu wanasafiri kwenda Maka haji, kina mama hawa hawana mahram zao. Lazungumzwaje hilo na ahli ilmi? Je, mwanamke huyu kwenda haji kuwa na mahram ni sharti la wajibu au ni sharti la kusihi ile ibada? Kuna masharti ya wujub, shartu wujub, na kuna shurut siha. Ahli ilmu wanasema sharti la mwanamke kuwa na mahram kwenda haji ni shart wujub, ni sharti la uwajibu. Kwa maana si wajibu kwa mwanamke kwenda haji kama hana mahram, kama hana mahram au hana mume, si wajibu kwake. Hana mume kwenda naye, hana mahram wake, hana, sio wajibu. Hata kama ana mali, hata kama ana nguvu, anaweza kufanya as-sa'i baina Safa wal Marwa, anaweza kufanya tawafu, bali anaweza kutoka Mina mpaka Maka kwa miguu, ana uwezo huo, lakini hana mahram, hana mahram, hana wajibu wa kwenda haji. Wajibu wa haji umedondoka kwake. Vipi kama atafanya inadi akaenda? Ahlul ilm wanasema kama atakwenda haji na akahiji bighairi mahram fahiya asiya, huyo ni mwanamke asi. Vipi hukumu ya hija yake? Wanasema wa hajjuha sahih, hija yake ni sahihi, hija itasihi. Yani kama amefanya usawa katika ibada ya haji takubaliwa haji yake.
Alafu atapata madhambi ya yeye kusafiri bila ya mahram. Na ikitokea mwanamke hakuhiji akafariki, pesa alikuwa nazo, mali alikuwa nazo, siha na afya iliruhusu, lakini hakupata mahram, vipi huyu? Wakasema talqa Allah bighairi ithm, atakutana na Mola wake siku ya Kiyama hana dhambi kwa yale yanayofungamana na hija, hana dhambi. Bikhilafi ma law hajjat min ghairi mahram, kinyume na yeye kuhiji bila ya mahram, fa innaha talqa Allah asiya, atakutana na Allah akiwa ni asi, bisafariha dhalik, kwa safari yake hiyo ya kusafiri bila ya mahram. Tumeelewana vizuri hapa? Baadhi ya taasisi za hija wanakuwa na hoja zao wenyewe ili wasiwapoteze wateja. Hoja yao katika hoja zao hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Adi bin Hatim al-Tai, kwamba alisema kumuuliza Adi, hal raaita al-Hira, ulishawahi kuiona Hira ewe Adi? Qultu lam araha, nikajibu hapana, sijawahi kuuona mji wa Hira. Waqad umbitu anha, lakini nimekhabarishwa habari zake. Mtume akamwambia fa in talat bika hayatun, kama uhai kwako utarefuka ewe Adi ibn Hatim, latarayanna adh-dha'ina tartahilu min al-Hira hatta tatufa al-Ka'bata la takhafu ahadan illa Allah. Rawahu al-Bukhari. Utakuja kumuona mwanamke msafiri. Adh-dha'ina ni mwanamke msafiri, anaitwa adh-dha'ina. Utakuja kumuona mwanamke msafiri anayesafiri kutoka Hira huko, maisha yakiwa marefu kwako, utakuja kumuona mwanamke anatokea Hira, anakuja mpaka Makka, anakuja kufanya tawafu, hamuogopi yeyote njiani isipokuwa Allah. Rawahu al-Bukhari. Sasa unaona hadithi hiyo, Mtume akasemaje? Mwanamke yuko peke yake, katoka wapi? Katoka Hira mpaka wapi? Mpaka Makka kuja kufanya tawafu, hamuogopi isipokuwa Allah. Hadithi sahihi kaipokea nani hii? Bukhari. Ahlu sunna wanafanyaje hadithi zikigongana? Wanafanyaje tariqatu al-jam'? Na wana kanuni nasema al-aslu fil hadithaini al-i'mal la al-ihmal. Zinakusanya. Almuhim, hii ni habari Mtume anaizungumza kwamba hali itakapokuwa juu ya watu kuwa na amani, juu ya watu kuwa na amani, kama alivyosema katika hadithi nyingine kwamba atatoka mtu kutoka Sanaa ila Hadramaut, mpaka Hadramaut, hakuna anachoogopa njiani Muislamu huyu isipokuwa wanyama wakali, mbwa mwitu kuchelea juu ya wanyama wake. Hapa anazungumzia nini? Hali ya amani, hali ya kuenea kwa Uislamu. Maneno haya aliyasema kipindi masahaba wanakwenda kumwambia ya Rasulullah, kwa nini utuombee dua? Wako kwenye hali ngumu kule Makka, wako wanaoadhibiwa, wako wanaouawa. Mzee Yasir, Mama Sumaiya, wamebanwa, muttahadin Waislamu wa Makka kabla ya hijra, wanamwendea Mtume, ya Rasulullah, ala tad'u lana, kwa nini usituombee dua? Ya Rasulullah, ala tastansir lana, kwa nini usituombee nusra? Huoni hali inatupata hapa Makka? Akamwambia Allah atalikamilisha hili jambo, Allah ataitimiza hii dini, itatimia hii mpaka Muislamu atakuwa na izza. Atatoka mtu Hadramaut, atatoka mtu Sanaa ila Hadramaut, mpaka Hadramaut, hakuna anachohofu Muislamu huyo njiani zaidi ya wanyama wakali juu ya wanyama wake. Kwa hiyo kadhalika utaenea na utatangaa huu Uislamu kiasi kwamba mpaka kule Hira unakokupata habari zake utafika Uislamu, na watatoka watu watakuja kuhiji. Hilo haliondoi kwamba haruhusiwi mwanamke kusafiri bila ya mahram. Tumeelewana vizuri hapa? Hadithi nyingine Kama hii inataja masala ya kumwamini Allah na siku ya mwisho, na kuna maneno mazuri ya wanawazuoni. Ametaja katika lafudhi nyingine Imam Bukhari, anasema hivi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir. Ameanza hayo, haiwi halali kwa mwanamke anayemwamini Allah na siku ya mwisho, antusafira masirata yawmin wa layla, asafiri mwanamke huyo masafa ya mchana na usiku, illa ma'a dhi mahramin, isipokuwa pamoja na maharamu wake asafiri naye. Haiwi halali kwa mwanamke anayemwamini Allah na siku ya mwisho. Kwa nini katanguliza haya maneno kwa mwanamke anayetaka kumwambia kwamba usisafiri bila ya mahram? Kwa nini kamtangulizia haiwi halali kwa mwanamke anayemwamini Allah na siku ya mwisho asafiri huyo masafa ya mchana na usiku, ila kama kusafiri awe na mahram wake? Ahlul ilm wanasema hapa pana angalizo. Maneno kama haya ya kumwamini Allah na siku ya mwisho huwa yanatajwa katika masala ya aljaza wal hisab, masala ya malipo na hesabu. Kwa hiyo katanguliziwa mwanamke maneno haya, anatanabahishwa kwamba wewe mwanamke, kuna siku ya malipo, huenda walii wako duniani akazembea au akafanya taksiri au akawa au asiwepo kabisa, kwamba huna walii wewe, huna mahram wewe. Basi kama huna mahram au unaye mahram wako lakini mzembe, anazembea wala hajali, unatoka Dar es Salaam binti peke yako unakuja peke yako Zanzibar, unatoka Zanzibar unakwenda Pemba peke yako, unakwenda mikoani huko chuoni Mbeya, unakwenda wapi chuoni Mumu Morogoro, unakwenda chuoni UDOM Dodoma, wali wako unaye, mahram wako unaye, lakini anazembea. Basi wewe hebu liangalie hili. Anayemwamini Allah na siku ya mwisho katika wanawake, anayetaraji juu ya makutano ya Allah kwamba atakutana naye, Mtume anamwambia kama wewe uko hivyo, hata kama wali wako anazembea, usisafiri ila usafiri pamoja na maharamu wako. Haya maelezo mazuri yametaja ahlul ilm sababu ya Mtume kutanguliza la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa layla illa ma'a dhi mahram. Wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallam wa barak ala.